My name is Erich Kreidler. I am the president of SprintRay from California. I am here because we have a tremendous opportunity to bring in 3D printing technology to Tanzania so that we can deliver access to dental care. The tour of the hospital today was quite impressive. First, the leadership team really cares for patient treatments. I can see that it's a unified team that works tirelessly to make sure that everybody who comes to the hospital does not go unserved and gets access to the best treatment that can be provided. It's in that spirit that we wanted to also extend our dental technologies. And as part of the dental technologies is in enabling people to come to get dental treatments and get those dental treatments taken care of in a single visit. 3D printing in dentistry is actually quite fascinating. What you do is you have a device that can create crowns, that can create different appliances that doctors use in people's mouths. And it does it while the patient is waiting. So you don't have to wait for a dental laboratory to get it done many miles away and get it back several days into the future. This is something that can be done very efficiently, very cost effectively, and it can democratize access to dental care.
My name is Dr. Marion Berkman. I'm the medical director of Miracle Corners of the World, our healthcare projects. We've been working in Tanzania for many years, starting in 2007, when we facilitated upgrade of the dental schools in general. We brought equipment here, and we had developed a relationship with the leadership of the dental school and all the faculty. And from there, our involvement grew slowly, step by step. I'm coming back now to Tanzania with a company, a digital dental company called SprintRay. And they're interested in introducing digital dentistry to the developing world, to the world in general. And it's always been my dream to do this through the country of Tanzania, where healthcare is thought of as that healthcare should be under the for everybody. There should be equitable care for everybody. And with that in mind, we want to bring good dental services to the underserved population and to the whole community. Today, I came to Muhimbili Hospital, to MNH, and I was amazed to see the progress and that has been made over here. The facilities, everybody is all aligned under the leadership of my friend, Professor Janabi, who's now the executive director of Muhimbili National Hospital. He's brought everybody together. This is a perfect environment for us to be able to facilitate the introduction of digital dentistry to not only to Tanzania, not only to Africa, but to the entire world. Literally, we think that this is a moment to be grabbed and not to lose that opportunity. So thank you for this opportunity to say thank you to Tanzania, to Muhimbili National Hospital, to the MUHAS Dental School, and to the government of Tanzania, all the way from the top down. Everybody is aligned. And under the spirit of, what's it, Ubuntu? Yes. Of taking care of everybody at all levels and bringing high quality care To the entire population.
My name's Jennifer Archer. I'm the Director of Professional Services at SprintRay. We're located in Los Angeles, California. My president of the company, Erich Kreidler, and myself came today to Muhimbili National Hospital. It has been an amazing experience meeting the professionals that are here and witnessing the life-changing care that they're giving. We are very excited to be bringing digital dentistry to Tanzania. It's going to offer an efficient way to provide patient care and change people's lives in a predictable, affordable manner. It is our honor to work with Muhimbili National Hospital as well as the people of Tanzania.
Naitwa Dr. Katanta Mantamba Simwanza, ni daktari na mtaalamu wa masuala ya afya ya kinywa pamoja na masuala ya afya ya uzazi na jinsia. Ni mkurugenzi wa shirika linaitwa Miracle Corners of Tanzania, shirika linalojihusisha na masuala ya afya ya jamii kwa namna moja au nyingine, ikiwapo upatikanaji wa huduma za afya, mfano mathalan masuala ya huduma za afya ya kinywa na meno. Leo hii tuko hapa Muhimbili, tumekuwa na majadiliano na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kupitia ofisi ya mkurugenzi pamoja na wataalamu kutoka idara ya afya ya kinywa na meno ili kuweza kujifunza na kuweza kubadilishana mawazo juu ya matumizi ya sayansi ya teknolojia katika kutoa matibabu kwa wananchi au kwa wahitaji wanaohitaji huduma ya afya ya kinywa na meno. Mathalan, tunaona katika hizi siku tatu tumekuwa na ugeni wa wataalamu ambao ni wataalamu wa masuala ya teknolojia kutoka nchini Marekani, wanaitwa SprintRay, lakini pia tuna wataalamu wenzetu wanaitwa Miracle Corners of the World. Wao wanajihusisha katika kutafuta pesa, kutafuta donors ambao wanasapoti kuchangia vifaa au matibabu au kutoa fursa za elimu ili kuwezesha upatikanaji wa huduma za afya. Mathalan, hivi karibuni tumeshuhudia wameweza kuwezesha upatikanaji wa x-ray nzuri kabisa ambayo ni 3D x-ray ambayo itakuwa inatumika katika masuala ya huduma za afya ya kinywa na meno. Na leo hii hapa tunaongelea hao wataalamu wa SprintRay ambao wameletwa, wana teknolojia ambayo inawezesha kutengeneza 3D digital printing appliances kwa ajili ya masuala ya afya ya kinywa na meno. Mfano kutengeneza crowns, kutengeneza bridges, kutengeneza meno ya bandia ambayo kawaida, mfano meno ya bandia unakuta unaweza kutumia kati ya wiki mbili kuweza kukamilisha ile zoezi, au crown pia inaweza kuchukua muda kama huo ili kuweza kutengeneza hiyo katika namna ya manyo ya kawaida. Lakini kwa teknolojia hii ambayo inakwenda kutumika itahitaji kutumia muda mfupi tu, yani ndani ya saa moja, ndani ya siku moja mteja anaweza kuwa ameshapatiwa kile kitu ambacho anachohitaji. Na inaondoa process nyingi sana, mfano vile vitendo vya kuchukua vipimo, impressions, arudi, isubiriwe, itengenezwe, iwekwe hivi. Wanatumia intraoral scanners ambayo ikiwekwa mdomoni inachukua kila kitu katika 3D positioning, na baada ya hapo zoezi linalofuata hapo ni kuweza kufanya printing. Na mfano mathalan utengenezaji wa crown unaweza kujikuta crown moja ikachukua muda mrefu sana kuitengeneza, lakini kwa teknolojia hii kama una impressions za wateja mbalimbali unaweza kujikuta ndani ya saa moja ile ukatengeneza hata zaidi ya crown 100, 150, wakati katika namna ya kawaida ingeweza kuchukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kifupi tuseme kwamba lengo la sisi kuja na hii teknolojia, kwanza moja ni kuwezesha huduma iweze kupatikana kwa haraka zaidi, tena katika gharama ya chini, lakini pia kupunguza muda na vitu vingine kama hivyo. Na tunakokwenda ni matarajio yetu kwamba sasa wateja hata kama yuko Tabora, yuko wapi, yuko wapi, mtaalamu aliyoko kule akiweza kuchukua ile impressions akaweza kuituma Muhimbili, mara moja Muhimbili wanaweza wakaprint ile document, wakaprint ile crowns au kile kifaa na wakaweza kukituma kule mtu aliko. Kwa hiyo ndani ya siku moja mteja anaweza kuwa amepata hiyo kitu. Kwa hiyo ndio teknolojia ambayo tunaitamani tuione iweze kuanza kazi hapa, na inakuja na options nyingi sana ambazo zinaweza kuongezeka katika matibabu. Hata katika masuala ya upasuaji, kuna upasuaji wa kisasa na wa kitaalamu kabisa ambao unaweza kutumia 3D na artificial intelligence katika kurahisisha maisha na kuokoa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo basically sisi Miracle Corners of Tanzania kazi yetu kubwa ni kufanya coordination, kuhakikisha kwamba tuna translate ule utaalamu na kuweza kuongea na technologist ambao wanaweza kufika hapa na kuweza kusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tutakuwepo hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili pamoja pia na chuo cha Muhimbili ambacho kinatumika kutengeneza wataalamu wa afya ya kinywa na meno hapa Tanzania. Asante sana.
Kwa majina naitwa Dr. Rachel Mhavile, ni mkurugenzi wa huduma za upasuaji Hospitali ya Taifa Muhimbili. Leo tulikuwa tuna ugeni kutoka Marekani na wageni wenyeji wenzetu wa hapa Tanzania wa Miracle Corners of the World wakiongozwa na Dr. Marion Bergman.
Halafu na Miracle Corners of Tanzania wakiongozwa na Dr. Kantata Simwanza na CEO au niseme mkurugenzi na founder wa SprintRay mwenye hiyo teknolojia mpya anaitwa Professor Eric Kreidler. Walikuja hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili kutaka kushare na sisi teknolojia mpya ambayo ya kutengeneza meno bandia na vifaa vingine vya kurudishia mataya au sehemu ya taya ambayo mtu amefanyia operation imetolewa kwa ajili ya ugonjwa wa saratani au uvimbe ambao sio saratani. Walikuja hapa ili kuweza kuzungumza na sisi kuweza kujua tunaweza kufanyaje kazi pamoja. Hii teknolojia ni teknolojia mpya, ni teknolojia ya kisasa kabisa, inatumia 3D printing. Maana yake nini? Hii 3D printing inamaanisha kikawaida mtu kwa mfano either umekuwa na jino ambalo limeoza sana, limebomoka, likatengenezwa, likazibwa, lakini sasa ukifanyiwa risasi au tunasema kwa lugha ya kitaalam filling, kusema kwamba maisha hiyo filling au hiyo risasi si muda mkubwa sana, kwa sababu kuna uwezekano itabomoka, itavunjika, utakuja tena kurudia. Lakini sasa kwa teknolojia ambazo zipo ni kwamba mtu inabidi achongwe hilo jino, kichukuliwe kipimo, itamchukua hata angalau wiki mbili au moja na nusu kutegemeana na hiyo kazi imepelekwa kwenye maabara ipi, ili kuweza kutengeneza hilo jino bandia, au tunasema ni kwamba ni kofia bandia au meno bandia, maana kwamba kama hata mtu anapata jino ambalo ni la dencha, kama mtu alipoteza jino lake. Sasa kwa hii teknolojia mpya ambayo inakuja ni teknolojia ambayo inatumia artificial intelligence, meaning kwamba sasa hivi nikimwona mgonjwa wangu ambaye nikasema huyu mgonjwa wangu kwenye jino lake hili au pengo hili nitahitaji kufanya bridge au nitahitaji kuweka denture, nitakapochukua kile kipimo sawa, baada ya hapo itafanyika scanning au ni kama vile tuseme ni picha ya kidijitali ambayo inapigwa ya hilo jino au hiyo sehemu. Basi ndani ya dakika 8 hadi 10 mteja atapata jino lake la bandia au meno yake ya bandia au hiyo kofia ambayo tunaita ni bridge, ni crown, au atapata bridge, yani zile kofia zilizounganishana. Kwa hii itasaidia sana kwa Watanzania kuto kupoteza muda wa kazi, kusubiri muda mrefu sana kupata hizo huduma, lakini pia italeta ufanisi na tija kwenye idara yetu ya kinywa na meno, ili tuonekane kwamba vitu tunaofanyia Watanzania ni vya kisasa zaidi, na hii teknolojia itakuwa iko wazi kwa watu wote. Kwa hiyo manufaiko yake ni makubwa, kwa maana kwamba yani ule muda ambao tutasema tutumie, yani labda tuseme rasilimali watu za watu ambao tutahitaji kuwaweka katika maabara kufanya kazi watakuwa wachache, na hicho ndicho ambacho tunakiangalia. Lakini hapo hapo niseme kwamba kwa kuja kwa ujio wao hawa wageni na haya makubaliano ambayo tutaenda kufanya muda sio mrefu sana pamoja na wao wa kuweza kushirikiana kufanya nani kazi kwa teknolojia ya 3D itaenda sambamba na mstari wa kwamba rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anapotaka kwamba tuseme kwamba anataka Tanzania iwe ina medical tourism. Kwa maana nyingine tuta attract watu wengi, yani watu wengi watavutiwa kuweza kuja kupata hizi huduma, kwa sababu zitakuwa ni huduma ambazo zitakuwa zinaweza kulipika na pia hazitamchukulia mtu muda mrefu sana wa kukaa hospitali kusubiria, bali atapata pia muda mwingine wa kwenda kufanya utalii mwingine ambao upo kwenye nchi yetu.